Imetokea sasa bodi ya ligi wakaamua bingwa apatikane kwa kucheza playoff kwa zile timu mbili za juu. Vipi kwa upande wako utalichukuliaje hilo? Ndo mnakutana na yule ambaye yuko nafasi ya pili anaofuata nyie?
Mimi ninachojua Tanzania sio kisiwa, hawawezi kuamua wenyewe tu, lazima wataangalia FIFA, wataangalia CAF, wataangalia maligi makubwa duniani yalifanyaje. Kama huku wenzetu watafanya hivyo, uwe sisi hatuogopi kucheza Tanzania. Timu inataka kuwa bingwa wa nchi, utaogopaje kucheza na mwanamume mwenzio? Kwa hiyo kama mfumo huo ndio utakayekuwa ndio kimbilio la, ndio suluhisho la wakati huo, why not tuogope? Hata kesho naenda kucheza, iwezekana, haina shida sisi kama itaamua playoff au, lakini mimi siamini kwamba inaweza ikawa playoff ya mechi moja, inaweza ikawa kaligi fulani hivi cha kauchokozi kama cha Kibelgiji kile, au akaamua kuchukua, kama ikiamuliwa playoff sawa, watacheza sisi na Azam, tuko juu, au kuna mwingine aje tu na aje.
Naam. Sasa ukiongeza mechi hapo unaweza kuambiwa wa kwanza na watatu, wa pili na wanne. Sasa wa kwanza na watatu si wanafahamika?
Azam simu zenu zina shida leo, sikusikii, rudia tena.
Nilikuwa nasema kama mechi haitakuwa moja, wakaamua zile nne za juu kama Ubelgiji wanavyofanya, wakasema wa kwanza na watatu, wa pili na wanne. Sasa wa kwanza na watatu si wanafahamika? Vipi hiyo? Na yenyewe uogopi?
Hao ndo kabisa hao. Shekhe, unajua katika hasira tulizonazo na Simba, unaijua tulichonacho sasa hivi. Yaani mwaka huu tumeuziwa mara moja, lakini tumetiwa hasira mara moja. Sasa waliotutia hasira tuna nao. Unajua hiyo mechi tunaitaka sana, hiyo mechi tunaitaka sana kwa sababu watu wengi siku hizi wanazungumza kwamba mechi ile Yanga walicheza vizuri kuliko Simba, it's right. Naona maandishi yenu, matangazo yenu. Mimi bahati mbaya sikuwepo, lakini nimeirudia kupitia Azam TV mara tatu mara nne. Ni kweli Yanga walicheza kwa discipline kubwa, lakini kuna tofauti ya kucheza kwa discipline kubwa na kucheza vizuri. Yanga mechi ile walicheza kwa discipline kubwa, lakini hawakucheza vizuri kuliko Simba. In terms of creativity kwenye goli, Simba tumepoteza, yani nyota wa mchezo kwenye mechi ile ni goalkeeper wa Yanga. Sasa ukitaka kujua timu gani iliyocheza vizuri, angalia nyota wa mchezo wa timu husika. Tulitengeneza nafasi 7 za wazi, 7, yani goalkeeper kafanya save 7. Sasa utasemaje Yanga walicheza vizuri kuliko Simba? Nafasi 7, maana yake ingekuwa 7-1. Sasa 7-1 timu gani inatakiwa icheze vizuri? Kiufupi ni kwamba Yanga walicheza kwa discipline, walikuja kama underdog, wakacheza kwa compact kabisa, wakacheza kwa adabu, wakijua wanacheza na bingwa wa nchi, walijituma 100%, lakini Simba was the best siku ile kwa sababu tulitengeneza nafasi nyingi. Always timu inayocheza vizuri ni ile ina create chances. Simba was good kuliko Yanga kwenye kutengeneza nafasi. Yanga ukiacha shuti unaopiga lilogonga post, hawakutengeneza nafasi nyingine, hawakutengeneza 90 minutes. Kwa hiyo wakati mwingine wachambuzi wetu mnapotosha watu mnaposema Yanga ilicheza vizuri. Semeni Yanga ilicheza kwa tahadhari, Simba ndio iliyocheza vizuri kwa sababu tulitengeneza zaidi nafasi na tunawahitaji na waje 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 waje. Kwanza FA inapangwa lini ile kombe lenu Azam?
Ah, mpaka mambo yaishe yaje.
Kwesheni mambo.
Ngoja kwanza corona imalizike alafu itapangwa ratiba.
Mkinitajia au mnanitia hasira, mnanitia hasira.